Pamoja Zanzibar ilianza ni muda mrefu kidogo tukiwa na sehemu tatu, lakini kutokana na ushauri wa kiserikali tukaondoa zile sehemu zingine, ilikuwa ni water department na garage. Tukaondoa vile, tukabakia na ushoni kwa ajili ya kuendeleza wamama na wasichana ambao hawakuweza kupata elimu nyingine. Kwa hiyo ni kama hii ni elimu mbadala.
Lengo hasa la kuanzishwa hii NGOs ni nini?
Sawa, lengo kuu la kuanzisha hii NGOs ni kwa ajili ya kuwavutia au kuwasaidia wadada au wamama ambao hawajapata mwendelezo wa masomo. Kama unavyojua kwamba mama ni mhimili wa familia. Kwa maana hiyo, ukimwendeleza mama, ina maana familia itakuwa bado ina msaada, tusimtegemee baba peke yake. Na mara nyingi unakuta wadada wengi saa ingine wanakuwa wanafanya kazi za majumbani. Akishafanya kazi za majumbani, amechoka, amezeeka, hana mwendelezo mwingine. Lakini pia tumelenga kwamba huyu mama akiolewa atakuwa sio tegemezi sana, yani kwamba hategemei mume masaa yote, atakuwa ni msaada katika familia. Kwa maana hiyo tukafikiria hii kitu kwamba tuanzishe ili tuwasaidie wasichana wa mama ambao hawana ile kitu ya kufanya kwa ajili ya familia, kwa ajili ya jamii, lakini zaidi kuinua kipato cha hawa wamama.
Asante sana, hongereni kwa kuanzisha hili jambo. Unajua unapomsaidia mwanamke ni sawasawa kwamba umesaidia jamii nzima. Mwanamke ni mtu ambaye ukimsaidia basi utakuwa umesaidia taifa. Na tumeona kwamba mnafanya shughuli zenu hizi za kuwasaidia hawa wanawake, labda mpaka sasa tangu kuanzishwa kwa hii NGOs kuna mafanikio gani?
Haya mafanikio ni makubwa, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunapowachukua hawa wasichana, sio tunawafundisha kazi tu, tunawafundisha kujiamini pia. Unajua kuwa na uthubutu wa kufanya kitu ni mtu lazima umjengee uaminifu. Kwa maana hiyo tunapotoa hii fani ya ushoni, hatufundishi tu kwamba jua kushona, hapana. Tunawafundisha pia na jinsi ya kuianzisha biashara, jinsi ya kusimamia biashara yako, na jinsi gani utajiamini kuchukua kazi za wateja na kazi zingine ambazo unaweza kuzifanya za kukuingizia kipato. Tukiangalia kama mji wetu wa Zanzibar ni mji wa kitalii. Kwa hiyo unaweza ukamwendeleza yule mwanamke ukampa pia na akili ya kwamba utakapofanya vitu fulani fulani kwa kutumia kanga, kitenge, hivyo yani ni kitu cha kiutalii, mara moja unaweza kupata soko. Kwa maana hiyo wengi wameshajiajiri, kuna wengine wako na ofisi yao Fuoni, kuna mwingine yuko na ofisi Dimani, mwingine yuko Chukwani, amemaliza mwaka jana, lakini amethubutu kuanzisha duka, anauza viatu, nguo na pale pale anashona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa. Hongereni sana, mmewasaidia sana wanawake, na ndio tunavyotakiwa kwamba wanawake tuwape vipaumbele wanawake wenzetu. Unapoanzisha jambo kama hili, unaona kwamba huyu kapata maendeleo, huyu kapata maendeleo, basi ile maendeleo ya wanawake tunaona yanazidi kuendelea. Na tunaambiwa katika mafanikio hakukosekani na changamoto.
Ni kweli.
Je, kuna changamoto gani ambazo zinapatikana katika NGOs hii?
Ya, changamoto zipo kwa sababu kwanza kuwaconvince hawa wasichana wakubali kuja kusoma, kwa sababu tayari ameshajua mimi ni dada wa kazi za nyumbani, napata mshahara wangu, maybe anajikidhi na vile anavyotaka, lakini kufunua akili yake zaidi kwamba baada ya kazi hii utaendelea kuwa nani, baada ya kazi hii kama wewe ni mama utachangia vipi kwenye jamii, kwenye familia, basi pale anakubali. Kwa hiyo changamoto ni kutafuta wale wanafunzi. Kwa hiyo hata sasa naweza kusema kwamba tunawakaribisha kwamba Pamoja Zanzibar tupo, ambao tunawafundisha wasichana na wamama ambao kuwapa kitu mbadala kwa ajili ya kuinua maisha yao. Na pia nikuambie kwamba ada ni kama ni bure. Ada ni ndogo sana kwa mwezi, shilingi 10,000 ambayo tunalipa kwa miezi sita sita. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni hiyo ya kutafuta wanafunzi, lakini pia wanafunzi wanapomaliza shule kupata vitendea kazi. Kwa mfano cherehani, mtu anaweza akakwambia nitapataje cherehani? Sisi hatuwezi kuwanunulia cherehani ingawa tumewapa ufundi, lakini tunawaambia kwamba unaweza kujiajiri kwa kupitia ofisi ya mtu mwingine.
Ili ukaweza kuweka pesa kidogo ya kununulia vifaa vya kazi, alafu pesa nyingine ukafanya kwa matumizi yako. Hilo tunaweza kuwafanyia hivyo. Kwa hiyo kama kuna chochote kwamba wanaweza maybe kusaidiwa kupata vyarahani ili waweze kuanzisha kazi zao, ya itakuwa ni nzuri.
Haya, na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kwa hiyo kina mama hawa wamejitolea, nasi tuwaunge mkono. Kwa wale ambao wana chochote, basi waunge mkono. Ni vijana lakini pia ni wanawake ambao wanatafuta na wapambanaji. Na nirudi hapa katika kuhusiana na hii Angels. Je, kwa yoyote yule ambaye pengine anataka kuja kujifunza hapa, labda mnachukua mnakuwa kwa sifa zipi?
Kusema la ukweli, kwa sababu tumelenga kuwasaidia wanawake ambao hawana mwendelezo wowote wa masomo. Hatuna sifa kamili kwamba aweje, ni mtu aweze kusoma na kuandika. Lakini unaweza ukakuta kuna wengine wana, na sijui nitumie lugha gani nyepesi, kwamba ni wana shida kidogo, yaani ni mtu ambaye haelewi haraka. Sasa sijajua tutamweka wapi, kwa sababu ukisema utindio wa ubongo, hapana, sio hivyo. Lakini kuna watoto ambao au wasichana ambao ni wazito kuelewa, kwa maana utakuta hata darasani maybe alisoma mpaka la saba, alisoma mpaka form 4, lakini utakuta yale matokeo yake yako chini kabisa. Ila mtu kama huyu utakapomchukua na kumfundisha kitu cha ufundi, anafahamu na anaweza kufanya hiyo kazi vizuri. Kwa maana hiyo sisi tunachukua wasichana wote tu au wamama wote tu ambao ana moyo wa kujifunza hii kazi, na tukiwapokea huwa tunawapa interview kwamba amependa yeye kuja kusoma au ameletwa na mzazi.
Sasa.
Kama ameletwa na mzazi, utajua jinsi ya kumfundisha, yaani kumfundisha au kumvuta akili yake mpaka apende kile kitu, kwa sababu naelewa kwamba mtu ukimsomesha kitu chochote anaelewa. Hata wewe nikitaka kukugeuza sasa hivi mawazo yako pale yalipo, unaweza ukamgeuza mtu ukamwelekeza kwa kumpa faida kwamba sehemu hii ina faida moja mbili tatu na huku kuna hasara hii.
Sasa.
Kwa hiyo tunatumia njia hiyo. Kwa tunapokea watu wote, hatuangalii, ila tumejiunga na VTA.
Okay.
Kwa maana hiyo wale wa VTA tunawaandaa toka tunapowachukua, lazima awe na zile D zinazotakiwa, awe na cheti cha form 4, awe na vitu ambavyo vinatakiwa kwenye huu mtaala wa VTA. Kuna mitihani wanafanya na mwisho wa yote wanaendelezwa kwamba kuna level 1, 2 na 3. Kwa hiyo akimaliza level zote 3 anaweza kuendelea mpaka diploma na baadaye atakuwa ni mwalimu, kwa sababu sasa hivi kuna uhaba wa walimu wa vyarahani, yani walimu wa ufundi nguo.
Sasa.
Nikisema vyarahani unaweza ukasema fundi wa kutengeneza vyarahani, hapana, fundi wa kushona nguo, kuna uhaba wa walimu.
Kutengeneza.
Kwa hiyo kama wapo ya wasichana au wamama ambao wanakubali kujiunga na fani hii au wanakubali kwamba tutaweza kufanya ndoto zetu kwa kupitia ufundi huu, ni wote wa aina zote ambao wataweza kuendelea na VTA level 1, 2 na 3 ni wale waliofika form 4 na kupata pasi ambazo zinamruhusu kuingia chuo.
Ikiwa tunaendelea na mazungumzo, tunaona kwamba kuna wanawake nao wanataka kufikia malengo na hawajui wapi waanze. Unawaambia nini ambacho wafanye ili kuweza kufikia yale malengo yao?
Ya, wale ambao wanawake bado hawajajua kwamba wafanye nini, watokeje. Kwa mara nyingi napenda kushauri ya kwamba kwanza uthubutu wa kufanya kitu fulani kile ambacho unapenda kufanya.
Sasa.
Usimlazimishe mtu kufanya mama ntilie wakati sio fani yake. Kwa maana hiyo kila mtu ana kitu ambacho anakifikiria kichwani kwake kwamba nikifanya kitu fulani nitafanikiwa. Lakini pia kama hakuna, yani huna chochote kabisa unachokifikiria kichwani, hebu jaribu kushirikiana na wanawake wenzako, kushirikisha mawazo yako kwa wanawake wenzako, kwa sababu utakapokaa kimya na mawazo yako yako kichwani, utakuwa unakosa ushauri. Lakini ni vyema kushirikisha watu mawazo yako. Jamani, mimi nataka nifanye mama ntilie, lakini sijui sufuria nitapata wapi, ya vibakuli nitawalishaje watu. Nataka nianze mradi wa kuuza karanga, nitafanyaje? Ni mradi mzuri ambao kwa kweli unaweza ukapata tu. Nitafanyaje? Huwezi kujisaidia wewe mwenyewe, jishirikishe. Lakini nashukuru sana kwamba serikali yetu Ina vikundi vya ushirika vingi sana na inahamasisha wanawake kukaa kwenye vikundi kwa ajili ya kupata hii msaada wa mikopo. Lakini pia viongozi wetu wa kiserikali, mitaani, masheha nini, huwa wanahamasisha jambo kama hilo. Usikae kimya na ndoto yako, mshirikishe rafiki, mshirikishe jirani, na hatima ya yote lazima utapata jibu.
Sawa sawa. Unaambiwa ukitaka jambo lako ama mwanamke ukitaka kufanikiwa, basi jitoe kwa kile ambacho unakifanya.
Yeah.
Usikae nacho tu ukawa mimi nasema mimi na sifa na kipaji hichi, ukakaa nacho kile kipaji hukitoi kwa watu.
Mm. Mm.
Jitoe kwa watu, kipaji kitaonekana.
Ndiyo, na huwezi kukijua kipaji chako kama hujakitoa.
Sawa sawa.
Unaweza ukatoka tu ngoja tukafanye kitu fulani, lakini watu wakakwambia kipaji chako, we ni mwalimu, we ni mpishi, we ni hata kama unafika shughulini unapika kwa wenzako, lazima watakwambia mchuzi wako mtamu. Sasa kama mchuzi mtamu, usinianzishe biashara ya vyakula.
Utaanzisha tu.
Yeah, natengeneza juisi, nauza juisi. Watu wanaacha kununua juisi zingine, hii juisi ya mama fulani tamu. Kwa hiyo lazima itanipa moyo, lakini pia kuwa na ule moyo wa uthubutu kufanya kitu fulani. Wamama tunaweza, hata hatuwezeshwi.
Kweli. Wanawake tunaweza, na wanawake tukiamua jambo tunalifanya.
Yeah, kweli.
Na linafanikiwa.
Mm.
Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kwa tunaendelea mbele ambapo tunamalizia kuzungumza na mama hapa Josephine. Nani Josephine?
Mm. Umepatia.
Haya, au mama mchungaji umaarufu.
Ehe, ni mama mchungaji, yote ni yangu. Mama mchungaji, mama Josephine, fundi, yote ya kwangu. Kwa hiyo utakalokuja nalo uko vizuri.
Ndio.
Mm.
Haya, sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kwa tunaendelea mbele na kipindi cha Mwanamke Imara ambapo tunamalizia wito wako kwa wanawake ambao wapo tu nyumbani, lakini pia wito wako kwa jamii. Unaiambia nini jamii?
Ni sawa. Nashukuru ya kwamba wito wangu kwa jamii, wito wangu kwa wamama ambao watakwenda kukisikiliza kipindi hiki. Ninawashauri au ninawaomba, hebu thubutu, usikubali kukaa nyumbani bila kazi yoyote. Mtaji wa shilingi 10,000 unakutosha kuanzisha biashara. Usifikirie hao matajiri wakubwa tunaowaona walianza biashara kwa pesa kubwa sana. Kila mtu akikwambia biashara yake ameanzaje utashangaa. Hata mimi kufikia hatua hii niliyofikia, nikupe kionjo kimoja tu, lakini unaweza ukashangaa au ukacheka. Mimi nilikwenda kuchukua masomo, nilisoma nyuma vyuo vya ushoni, lakini baadaye nikaona nina uhitaji wa kuongeza elimu yangu. Nikaenda kusoma level 3 pale Upendo ambayo iko Mji Mkongwe. Wakati naenda kusoma tayari na watoto watatu. Mama mmoja wa jirani alinicheka sana. Akaniambia, unakwenda kusoma mtu mzima? Nikamwambia elimu haina mtu mzima. Lakini natoka nimemaliza kusoma ni muda mrefu sana na nimeshafanya kazi kwa elimu hiyo niliyokwenda kuichukua almost ni miaka 9 au 10 kwa sasa hivi. Kwa hiyo mama, nakuomba usikate tamaa. Pana sehemu ya kujifunza kazi fanya. Kuna masomo yanatolewa ya ujasiriamali, kuna masomo yanatolewa maybe kufanya tie and dye, batiki, kuna masomo yanatolewa ya upishi, masomo ni mengi. Na kuomba mama, hapo ulipo, jitie moyo, toka, jiunge na kitu, ufanye kitu.